Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Roma Mkatoliki pamoja na mkewe, lakini vile vile tuko na shabiki mmoja hapa anajiita Andrew Boy TZ. Andrew Boy TZ. E bwana, tunafahamu kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Roma Mkatoliki pamoja na mkewe, kwa sababu mkewe bwana jana aliweza kukamata mtu ambaye anatumaga video pamoja na taarifa za uongo kwa Mange Kimambi kuhusu yeye, na tuliona hiyo video aliweza kumkamata na kumhoji, umelipwa shilingi ngapi, kwa nini unanichafua nini, unajua zile mambo mengi kweli kweli. Alijaribu kumchimba yule binti, lakini binti alikataa. Mwisho wa siku ndo hivyo, yuko naye mikononi tayari, manake sheria sasa itafata mkondo wake. Sasa hebu nadhani tukumbushie kidogo, alafu tu tuangalie huyu shabiki Andrew Boy TZ amekuja kumwambia nini Roma na Roma akamjibu nini.
Na hasira.
Hapana, hapana.
Umepata shilingi ngapi dada? Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi? Mimi sina shida kukugusa, simshiriki mtu wa watu. Kama una kifafa chako kaanguka kafa. Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi?
Wewe sema ukweli wako.
Sijalipo.
Umelipwa shilingi ngapi? Unajua mtu ambaye ananichafua kila siku kwa kipumbavu.
Eli, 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 video za Juliana zote
Umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipo dada.
zipo kwenye akaunti.
Kaka, dada, huyu nilokumbatiana
Naomba unisamehe.
Zote zipo.
naye, nilokuwa naye ni shemeji yangu.
Zote zipo. Mwambie kuonyesha.
Niko na shemeji yangu mkubwa, mke wake ni huyu. Niko na mawifi zangu dada. Niangalie vizuri.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Mtu yuko Bako
Wado nisikilize vizuri. Usiniambie unaomba samahani. Wewe unajua yule dada ananichafua mara ngapi? Unaharibu status brand yangu ambayo nimetengeneza kwa miaka mingapi? Mimi sio mtu wa kuja Juliana.
Umesikia dadangu?
Hadi nafika Juliana niko na watu ambao naelewa nafanyaje. Mume wangu anajua niko wapi. Hebu unanielewa sijui?
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na nilikuona since naingia we dada. Serious nakwambia from deep nakuona una record. Namwambia wifi yangu yule mwenye mimba, naomba muangalie yule dada ananiangalia na tangu naingia. Na ndio maana hawa tumeona post nikamwambia shemeji yangu, dada leo ni rekodi ni yule. Kwa nini ili iweje? Umelipwa shilingi ngapi? Yaani niambie kwanza umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipo.
Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipo dada.
Sasa ili iweje?
Naomba unisamehe,
Dada, huyu ni
Unajua
nakuomba.
mke.
unachafua.
Unajua huyu ni mke.
Mimi ni mke wa mtu eh. Hata ningekuwa niko na bwana, mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisamehe, sitarudia tena. Nisamehe. Pole nimekosea, hapana, Mungu nisamehe.
Unataka kuharibu ndoa yangu au naamini huko mitandaoni labda mimi nimegombana na mume wangu?
Hamna, naomba unisamehe.
Au nikuthibitishie kwamba mimi na mume wangu tuko sawa? Mume wangu ndo kaniambia sasa nije huko ofisini nisikuache.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na sikuache dada.
Yaani yeye ndo amepiga simu.
I swear, mume wangu niko tushasamehe.
Dada, unaona mimi nilikwambia Aisha?
Mume wangu kapiga simu nisikuache na aishi.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi, amenilalamikia. Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamehe dadangu, sikudanganye.
Yeye ndo alipiga simu.
Yaani watu kama wewe wako wengi.
Mpige simu. Nancy, mpige simu Roma.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana, familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kakake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakumbatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it. Leo tutajua. Siwezi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Andrew bwana akaja akasema tumeona mkeo huku, tumemuona mkeo huku. Ameenda kucomment kwa Roma Mkatoliki kwamba Roma, tumemuona mkeo huku. Roma akaja akasema kwamba na yeye pia kaniambia amewaona pia. Kwamba si tu nyie ndo umemuona mke wangu, lakini vile vile na yeye kaniambia amewaona pia nyie. Baada ya kusema hivyo bwana Roma naona sasa hivi bwana anawajibu kweli mashabiki ambao wanamletea habari kama hizi za kijingajinga. Kwa sababu kwamba hilo ndio jibu konki safi sana Roma. Kwa sababu kwamba anajifanya Roma wakati anajifanya Roma roho ngumu, ipo siku atapasuka. Mwacha wanajidaidai hapo. Kwa sababu kwamba tayari sasa chanjo. Mwingine anasema kwamba ili jibu unatoka Bonyokwa moja kwa moja Benki Kuu ya Taifa kwenda kukopa na mkopo unapata siku hiyo hiyo. Kwa sababu kwamba mimi kila siku nasema Roma ni mhuni sana. Kwa sababu kwamba anazingua tu, ila kimemuuma. Ina maana anataka kusema tangu atoke huku hajawahi amegewa. Anasema kwamba huyo mke ina maana haya bwana. Kwa sababu kwamba jibu konke sana Roma, ongela.
Kwa sababu kwamba jibu lako lina kera, kwa sababu kwamba huyu mbwa arudishwe Zimbabwe, kwa sababu kwamba kwa hiyo kaka huko yeye hatelezi. Kwa sababu kwamba Tanzania sijui tulirogwa na nani jamani sisi. Tanzania sijui tulirogwa na nani sisi, lakini jamani Roma na mkeo wanaonekana wanapendana sana, alafu wanaaminiana sana. Unajua mtu kwenda kumwacha mke wako Tanzania alafu ukaenda nchi kama Marekani huko mbali, natakiwa moyo, alafu unatakiwa una imani sana juu ya mke wako. Kwa wewe ambaye umeoa mwanamke sasa wa kuokota okota na nini, hamjazoeana, mke wako muamini amini, ulimtoa tujue wapi wapi huko njiani, wewe ulikuta yani roho lazima ikuume sana na utaishi kwa wasiwasi, hata kazi zako hazitoenda. Lakini kama unaenda sehemu fulani hivi umemwacha mwanamke wako unaamini kabisa she is perfect, basi nadhani hakuna litakachoharibika, kwa sababu kwamba tumekuwa wambea kuliko wanawake siku hizi, yani da wanaume bwana. Mwingine sasa kwamba mwambieni sasa kwamba shemeji kaamua kujipongeza kidogo bwana. Ongea sasa kwamba du, haya mambo ni mazito. Naona sasa hawa ndio wanaosababisha hata wale wanawake waende wakafungwe, wale ambao walikamatwa jana wale, kwa sababu ya haya maneno ya watu ambao wanakuwa wanasema shemeji kaamua kujipongeza, kwani yeye huko aliko afanyi, unajua zile. So haya maneno kidogo yanasababisha huyu mwanamke asiwaachie kabisa, asiwaachie wale wadada ambao jana aliweza kuwakamata, au sio? Ya, kwa sababu alisema kwamba siachie mtu, siachie mtu kabisa, yani siachie mtu. Anasema Roma, naomba unisamehe sana, Baba Ivan naomba unisamehe, lakini siachie mtu. Ongea sasa kwamba make hapo kwanza nicheke jamani. Kiufupi wameonana kwa sababu kwamba du, I say hili jibu safi kabisa. Naona hili jibu safi kabisa, amelipenda naona. Huyu mwingine anasema kwamba du, anasemaje huyo? Anasemaje Roma fanya kurudi bwana. Wanasema kwamba Roma afanye tu atoe nyimbo kama Stamina alivyomtolea mkewe ili waachane. Haya bwana. Sasa eti Roma tu afanye atoe wimbo. Kwa sababu kwamba jibu safi kabisa. Kwa sababu kwamba ila mwamba rudi home bwana, umchukue bwana. Ukaenee huko huko. Itakuwa ni kizazi sana, lakini huku sio vyema. Mwingine sasa kwamba akikiwa anambana mke kesho kutwa nitamuona kidimbwi, nitampostia tena. Mwingine sasa kwamba kaka nimecheka sana isee, mbavu zangu mpaka zinauma, haki ya Mungu. Eti tumemuona mkeo huku, kaniambia amewaona pia. Haya bwana, huyu amefurahia jibu la Roma. Weka comment yako hapo chini, zile pita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.